Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za jioni katika siku ya leo, tukiwa ni Jumatatu tarehe 12 mwaka 2025 mwezi wa 5. Karibu sana kwenye chaneli ya Muteba TV. Endelea kusabone, endelea kusubscribe, like, comment, and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli yako bora za Muteba TV. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo: alama kujumulisha 859338840 6. Hizo ni namba za ofisi, unaweza ukatuma ujumbe wowote, lakini kama unapenda kujiunga pia na grupu letu la WhatsApp, unaweza ukaangalia tu hapo chini kwa hiyo maneno ambayo tumeandika kwenye kichwa cha habari hapo kuna linki, unaweza ukabonyeza tu na ukajikuta umeingia kwenye grupu letu la WhatsApp kule ambapo utakwenda kupata habari zaidi kutoka chaneli hapa ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tumekuandalia mambo mengi sana yanayopatikana duniani kote, lakini pia tunajiunga na wenzetu ambao wanapatikana bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo za Goma pamoja na Bukavu, pale ambapo bado M23 wanadhibiti, huku hali ikiwa ngumu sana ya watu na wakina mama na watoto, chakula kikishakosekana, pia hata njaa ikiwa nyingi sana maeneo zile za DRC. Lakini tutakwenda kuangalia maeneo mengi sana ambapo bado hali sio nzuri na lawama ni nyingi sana baada ya kuangalia M23 kukamata miji mikubwa ambayo ni Goma pamoja na Bukavu, na siku zilizopita wameweza kusogea mbele kidogo maeneo za Katogota, huku serikali ikikaa kimya na wao wakisema kwamba ni cessez-le-feu. Ni cessez-le-feu, kitu ambacho wakongomani wengi wanazidi kuumia wakati wanatangaza hivyo, lakini wao wanazidi kupambana. FARDC wamekaa kimya, wanakaa wanasema cessez-le-feu, lakini bila wazalendo ingekuwa ni hatari. Kwa tutakwenda kuangalia kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Naam, tutakwenda kuangalia kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita na ukosefu wa usalama ambao bado unazidi kuonekana maeneo za Idjwi. Hali ilikuwa ni ngumu sana siku ya jana na juzi, hali ilikuwa ni ngumu sana, watu wa Idjwi wanalalamika, M23 wanaweka ushuru, yani tax ni kubwa sana mpaka wamelalamika. Tutakwenda kuambia kile ambacho kimeendelea mpaka imefikia kupigwa masasi na raia kuchoma hata baadhi ya pikipiki za M23. Tutakwenda kujua hizo habari kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini tutakwenda kuzungumzia habari zingine za pale Nyangezi, kile ambacho kimeendelea kwenye maeneo za Nyangezi jana jioni, pale ambapo waasi watu wenye kuwa na silaha wameweza kuvamia zahanati. Tunaposema zahanati, yani hospitali ndogo ambayo inapatikana maeneo yale, na kubomoa, kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa ndani. Endelea kufuatilia channel ya Muteba TV, utakwenda kupata kila ambacho kinachoendelea. Lakini kuna kijana mwingine ameweza kupata shida kubwa sana, kujiua baada ya mechi ambayo iliweza kuchezwa juzi, Barcelona pamoja na timu nyingine. Kupitia channel ya Muteba TV utakwenda kujua kila ambacho kinaendelea hapa kupitia channel yako bora sana ya Muteba TV. Kijana amejiua kwa sababu Barcelona ilifunga timu yake. Amejiua, amepoteza maisha pale maeneo za DRC, kujinyonga, kufa kabisa kwa sababu ya hali hiyo ya mechi iliyochezwa juzi. Alikuwa wamebeti, lakini hatutadili sana na hiyo habari. Ni kwamba usijiue kwa sababu ya timu ya mpira. Wazungu wanacheza kule, wewe unaenda kujinyonga kwa sababu timu yako imefungwa. Kwa sababu Mbappe amefunga, hajafunga, uende kujinyonga. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, amepoteza maisha yake tu kwa sababu Barcelona ilifunga timu yake, vitu ambavyo ni hata najua washabiki wa mpira ni wengi sana, lakini utakwenda kujua kile ambacho kinaendelea. Amekufa jana hiyo, nafikiri ni jana ndo walicheza ya kama sijakosea. Kwa hiyo na yeye kujipiga kabisa na kufa hapo hapo, na maiti yake ipo. Wala ambao kwenye grupu letu nafikiri tutakwenda kuvirusha na mtakwenda kuviona. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaenda moja kwa moja maeneo ambapo panaitwa Idjwi. Habari ziliweza kuwaka moto mahali pale au sehemu ile kulikuwa ni hatari sana. M23 wamepandisha ushuru. Kumbuka maeneo yale za Idjwi, kuna raia ambao wameshachoka, wamechoka kabisa na utawala wa M23. Wameenda kuongeza
Hiyo usangi waka badira kuhinda akabatushile batuko wakala shibali babona sasa bidira.
ushuru mkubwa sana. Kila nyumba nasikia wameshapandisha mpaka $10, yani dola 10 kila nyumba. Nafikiri kila nyumba ni, yani haikufanya biashara usifanye biashara, ndivyo ilivyo.
Ese moto ile M23 banalunguza
Na maeneo zote zile hali inakuwa ni ngumu sana, mpaka raia wamekasirika sana sana sana, na mpaka ikafikia Kubomoa au kuharibu pikipiki za M23.
hayo.
Vijana wakasema ngoja sasa sisi tujigomboe wenyewe. Hali ilikuwa ni ya matata sana maeneo zile, mpaka wakachoma pikipiki au moto ya M23 mpaka ikafikia masasi kwanza kupigwa maeneo zile. Hali ilikuwa ni hatari sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Wamepandisha ushuru, yani tax iko kubwa sana maeneo zile zote. Habari hizi zimeweza kutufikia hapa kupitia channel ya Muteba TV, kila ambacho kinachoendelea maeneo yale, mpaka masikitiko na watu wanalalamika ushuru ni mkubwa sana sasa, na watu wamechoka maeneo yale na wanahitaji kujigomboa. Kwa hiyo wametoa malalamiko hayo kwa wazalendo na hata serikali pia, kama wanaweza wakafika pale, kwa sababu maeneo yale imekuja kuonekana kwamba raia wananyanyasika sana, na wamefanya maamuzi mazuri sana na wamefanya maamuzi mazuri kabisa kwa kujigomboa, kwa sababu unaangalia hata wewe ukilipa ushuru watakupiga, kama hujalipa watakupiga, ufanye nini watakuua, ufanye nini. Sasa kuliko kukaa kizembe, inatakiwa tu kila mtu ajitutumue, ajigomboe, kwa sababu tunaangalia kile ambacho kinachoendelea maeneo yale, kwa maeneo za Idjwi, maeneo mengi sana, Luhihi kule kote ni kelele, fujo, taxi ni nyingi sana maeneo za wale maeneo za raia ambapo wanaishi pale. Kwa hiyo raia wameamua kujitutumua na kusimama kabisa imara na kusema kwamba kunyanyasika kunaisha. Sasa mpaka M23 wakataka au M23 wakapiga masasi kwa kulazimisha ushuru. Raia wamekataa. Kila ambacho kitakachokuwa kinaendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tutakwenda kuambia kila ambacho kitazidi kuendelea. Tunakimbia moja kwa moja maeneo za Nyangezi, kila ambacho kimeendelea usiku wa kuamkia leo, yani jana. Kwa sisi ambao tayari taarifa za jioni tunakupa habari hizi ambazo ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka channel yako bora sana zaidi ya Muteba TV. Endelea kusambaza, kushare kwa watu wengine ili taarifa zaidi uzidi kuzipata. Maeneo za Nyangezi jana jioni watu ya tarehe 11 watu wenye kuwa na silaha wameweza kuvamia zahanati au wameweza kuvamia hospitali ambayo inapatikana maeneo yale na kukuta wagonjwa kufunga. Walifunga kabisa waganga kamba, na wengine walibebwa na wengine wanafikiri walimbaki pale, wengine wamepigwa kipigo kibaya sana maeneo yale na kubomoa, kuchukua pesa zote au kuchukua makuta yote ambayo ilikuwa inapatikana maeneo yale ambayo wagonjwa walikuwa wamelipa, na kuchukua dawa, kubomoa, na walikuwa na masilaha zao. Sasa changamoto hii inakuwaje watu wenye kuwa na silaha, kwani pale hakuna ulinzi? Mbona maeneo yale kunadhibitiwa na M23? Kwa hiyo mnakuja kutuambiaje, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mtatuambiaje kuhusu habari hizi? Kwa sababu ukiangalia maeneo za Nyangezi ziko chini ya utawala wa M23, na hawa watu wenye silaha wametoka wapi? Kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo wameweza kubomoa na kuchukua hizo dawa kupeleka huko maporini. Kila ambacho kinachoendelea tutakuja kuambia kupitia maeneo zile za Nyangezi, lakini tunaangalia hali halisi ya uwanja wa vita, kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita na ukosefu wa usalama. Yani kifupi, ukosefu wa usalama DRC au Kongo hakuna popote, miji yoyote ile usalama hakuna. Tunaangalia maeneo mengine za Walungu pale ambapo M23 waliweza kubomoa watu vichwa, kuwapiga bomu wakiwa wanaangalia mpira na kukafa kijana mwingine hapo hapo kabisa, akabomolewa kichwa kikapasuka vibaya sana. Nafikiri watu ambao kwenye grupu letu, na kama unataka kujiunga basi usituandikie hapo kama niunge, hapana. Hapo chini kuna link kwenye hayo maneno, kuna neno hapo ya YouTube, ukifinya tu linki hiyo unaingia moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp. Haina jamii kukuunga, ukifinya tu pale unajiunga mwenyewe. Kwa hiyo hali hii inaweza pia kuleta matata kabisa kwenye raia ambao wanapatikana maeneo zile za Walungu. Watu wameweza kufariki wengi tu maeneo, nafikiri wale ambao wanafuatilia taarifa zetu tuliweza kukuambia, na kile ambacho kimeendelea ni kwamba kidogo kuna kaukimya ambako kameingia, lakini wasiwasi ni nyingi, raia wameweza kukimbia huku na kule kwa sababu M23 wanakuwa na hali mbaya ya kuua watu. Nimeona comment za watu hapa wanazidi wanasema kwamba tuliwaambia watu wa Walungu ni kwamba M23 ni watu ambao wanakuja kwa upole sana, wanawaita kwenye vikao, mnaenda baadaye wako wanaangalia vijana ambao watakwenda wanakamata kwa nguvu. Yaani ukiona tu wanafanya kikao ujue kwamba wanalenga vijana au Garçon ba garçon bote balengwe ili wawaone ili waje wakamate kwa nguvu. Kwa hiyo msusie vikao au msikuwe mnaenda kwenye hivyo vikao kabisa ambavyo vya M23 ambavyo wanaandaa. Hiyo pia ni mzuri. Lakini wengine wanatuambia kwamba wanatuita kwa nguvu, kwa nguvu kulazimishwa. Okay, ameni hizo fasi zote. Ameni hizo fasi, endeni kwenye vijiji vingine, vijiji vingi. Mbona watu wanakimbia? Nyinyi mnabaki tu centre pale kutafuta nini? Kongo ni kubwa. Mkiama pale hakuna problem, kwa sababu na wao hawataongoza pale bila watu. Wanaongoza kwa sababu kuko watu. Mkitoka sijui kama wanaongoza wanani. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu za habari, tunaenda tena kuangalia maeneo za Kaziba, kile ambacho kimeendelea Kaziba. Tumepata maswali mengi sana. Kaziba vipi? Mbona hujagusia Kaziba? Kule kote kuko kimya. Kuko kimya, hakuna risasi linalopigwa maeneo za Kaziba. Pako kimya kabisa, pako kimya maeneo zile za Kaziba. Kila ambacho kitakachokuwa kinaendelea maeneo za Kaziba tutakuja kukwambia. Lakini pia hata maeneo mengine za Katogota. Katogota pale kuna intimidation iko mingi sana. Wazalendo wanasema tutapiga, M23 wanasema tutapiga. Kwa hiyo hakuna mapigano ambayo yameripotiwa. Huku M23 wakitisha wakisema kwamba sisi tunataka kuja kuvamia. Sisi tunataka kuja kuvamia. Wiki hii haitaisha. Wiki jana walikuwa ni kutishana na mpaka leo hakuna kinachoendelea maeneo yale. Huku maeneo za Katogota watu wanataka wajue Katogota kuko wanani. Katogota ni M23 ndio wako maeneo yale. Maswali tumeweza kupata maswali mengi. Mbona wazalendo wakashakamata Katogota? Walitangaza CCLF ndugu zanguni na kurudishwa nyuma na FARDC pamoja na wanajeshi wa kutoka Burundi. Unajua kwenye uwanja wa vita kama hamuelewani ni hatari sana. Hauwezi kupigana na vikosi, upigane na Rwanda, upigane na Uganda, upigane na Kenya, upigane na waasi wengine, alafu tena uanze kupigana tena na FARDC, alafu tena uanze kupigana na jeshi lingine la kutoka Burundi. Unajua hapo ni mziki mkubwa. Kwa hiyo waliamua kurudi nyuma kwa sababu ya viongozi waliamua namna ile. Watu wengi wanasema kwamba wapige wote kabisa hao, ndio kupiga wote, lakini wewe unayesema wapige wote una support nini kwenye mchango mzima wa wazalendo, wakati hata chakula kidogo tu, hata dala moja umeshindwa kuchangia wazalendo? Lakini kama una wewe mchango wako na neno lako linaweza likaongeleka likaonekana na nguvu, wapige wote. Namba hizo hapo ziko hapo, tumekuwekea, tutafute tuambie nina mchango wa wazalendo pia. Hiyo inapendeza na unapata hata nguvu za kuongea, kwa sababu huwezi ukasimama useme kwamba wapige hao na wewe hauchangii chochote, unajikuta huko nje ya nchi hauchangii chochote, hata chakula cha wazalendo, alafu unashabikia tu wapige. Watawapiga na nini? Na mikono au na mipanga? Lazima na wewe usapoti kama mzalendo. Ukisha support hiyo, na wao wanapata nguvu ya kusonga mbele. Kama hautumi nguvu zako, unafikiri watafanyaje? Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu hizi, tunaangalia sasa maeneo zile zote, kile ambacho kinachoendelea Uvira. Uvira kuna ulinzi mkali sana, huku wazalendo ni wengi ambao wameongezeka maeneo yale. Yani ile ndo ikulu kabisa, hiyo ndo fasi kwenye chimbuko la wazalendo. Na M23 wanakaa, tunaona vikao vyenu ambavyo mnaifanya, mnasema kwamba lazima muvamie mkamati Luvungi. Luvungi sio mchezo, sio fasa kwenda hivi hivi mtaisha. Hebu kumbukeni gari ambazo zilikuwa zinakuja za M23 wakajaa Bukavu, zote zimeisha. Gari zina magari na magari, mabatoni na mabatoni zimeshakuja na zimeisha. Kwa hiyo maeneo za kama mnavyosema lazima mtakamata Luvungi. Luvungi sio fasi kukamata ovyo ovyo au wala hata Uvira, hapana. Hizo ni ndoto ambazo mnazo. Kumbukeni mlivyokamata Goma na Bukavu, mlikamata kenyeji tu, wanajeshi FARDC wameshakimbia 2 jours 3 jours ndio nyinyi mnaingia. Sio gisi mtakavyokamata. Na ndio maana ukiona M23 wamekamata kijiji kimoja sasa hivi unakotoa wazalendo, ujue sio nguvu zao, ni mambo ambayo wanauzisha nchi. Wale wa traitre wako wengi sana maeneo yale. Kwa hiyo Uvira msahau kabisa. Uvira sio fasi na msitajetaje Uvira. Uvira sio maeneo mengine ambayo mlikuwa mnakamata mnaonga pesa. Pale ndo chimbuko ya wazalendo. Na hamwezi mkashika maeneo yale. Lakini kumbukeni tena, angalieni gisi wenzenu wamepigwa maeneo za Minembwe tena. Kipigo ambacho M23 wamepigwa Minembwe hakiko kipigo cha halali, wamepigwa vibaya sana. Kwa hiyo maeneo zile zote Luvungi, hamtakanyagaka Luvungi hata siku moja, kwa sababu pale ndo kuna kitovu kikubwa cha wazalendo na wanazidi kuongezeka. Lakini tunaangalia sasa pande zingine zote, tunakagua kile ambacho kinachoendelea maeneo za Kamanyola, ndo hapo kote kunadhibitiwa na M23, lakini wako wanaogopa vibaya sana, wanaogopa vibaya sana maeneo zile. Tunawapa kabisa habari nzuri kutoka hapa channel ya Muteba TV ambazo tunakupa kwa undani.
Na kila ambacho kinachoendelea tunakwambia. Wengi wametaja masuala ya Katana, Kabamba, kule kote wazalendo ni wengi mno, tena wamejaa kule, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Lakini tukizunguka pande zote hakuna fasi ambapo wanapigana risasi kwa sasa. Bado kumetulia fasi zote, ijapokuwa wote kwenye wasiwasi, lakini kumetulia. Hatujui kinachoandaliwa ni kipi. Huku vitisho vikiwa vigumu vingi sana ndani ya kati ya M23 pamoja na wazalendo. Sasa tunaingia sasa kwenye habari zaidi ambayo inaonekana viongozi bunge haliko linazungumza. Vital Kamerhe haiko anazungumza kwenye bunge, na ndo mkubwa ambaye anapaswa kuwekesha vikao na kuongea. Ndani mwao wanajaa tamaa. Vital Kamerhe sasa hivi tutaanza kukugusia ndugu zanguni, kwa sababu umekaa kimya na unaona mikoa mbili imeondoka na kule ndiko ulikotoka. Wewe ndiye ulienda na Tshisekedi kule kufanya makampani, kufanya kila kitu. Na wewe kumbuka, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hajui Swahili, hajui Kiswahili kabisa, lakini mnampelekea taarifa za uongo. Wanakamata vijiji, nyinyi mnawaambia hakuna vijiji ambavyo vimekamatwa. Kwa hiyo vijiji ni vingi sana ambavyo M23 wamekamata, na nyinyi kule mnashindwa kumwambia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yeye hajui kule. Nyinyi ndio kumwakilishia na kusema bunge limekaa kimya kabisa, halizungumzi. Wakati Katogota imekamata, nyinyi mnamwambia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwamba Katogota haijakamatwa, kitu ambacho kinasikitisha. Kamanyola kote Felix anajua kwamba ni wazalendo na FARDC ndo wanatawala kule. Kwa hiyo ile serikali nzima ile ni watretre, ni watu ambao wako ni watu wa kabila, wanamsikiliza kabila sana. Ukiangalia yeye mwenyewe Vital Kamerhe na uongozi wake wote ni watu wa kabila na serikali yao nzima. Yani Tshisekedi anapambana sana na anafanya kazi ngumu kwenye uwanja huu. Yeye anacheza peke yake, hata mke wake ambaye angemsupport Tshisekedi hamsupport hata kidogo, anasupport tu Wanyarwanda kwa sababu yeye ndo anajua na ndo angesimamia. Ameingia Burundi na amerudi, walimtegemea aingie maeneo zile za Uvira, hajaingia, kitu ambacho kinasikitisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Raia wanahangaika kabisa, raia wanahangaika. Kwa hiyo serikali lazima iangalie, na wale wanajeshi au basoda ambao wamemaliza masomo maeneo za Kamina, 7730 ambao wamemaliza masomo wanataka waje huku. Mapendekezo ya watu wengi wanasema kwamba ni Tshisekedi hangi tuma tena wale wa komando au wale wakubwa wakubwa wa jeshi kwamba waende waangalie kule Kamina. Amefanya mubaya kwa sababu wale wote ni jeshi la Kabila. Ye kama aliandaa wanajeshi wake ni lazima angeenda peke yake kuzindua na kuwateua kuwapeleka kwenye uwanja wa vita. Kwenye uwanja wa vita kuna jaba tretre. Wale wanajeshi wengine wakija tena wataingiana kwenye mkumbu ule ule ambao kwamba msipigane, msipigane. Jua watafuta wale wakubwa. Wote kufanya ni kwamba lazima Tshisekedi wale wanajeshi ambao wameshatengeneza awapeleke kwenye uwanja wa vita na viongozi wengine, viongozi wote ambao wanapatikana Luvungi, wale wote wakubwa kubwa watolewe. Hayo ndio mawazo ya raia. Kama unahitaji kitu kitu, tukutane tena panapo majaliwa kwenye channel bora yako ya Muteba TV. Kwa hiyo hapa tumefika mwisho wa matangazo yetu pamoja na uchambuzi katika siku ya leo Jumatatu. Majina naitwa ni Muteba. Unaweza kunitafuta kwa namba hizo ambazo ziko hapo, namba za ofisi na kutuandikia. Channel ni Muteba TV. Endelea kusubscribe na kusambaza watu wengi, uwaambie kwamba ingieni kwenye channel ya Muteba TV. Pale ndipo tunapopakua habari za ukweli na uchambuzi wa kile kinachoendelea kwenye pale DRC kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo kila mtu lazima aingie, andika tu Muteba TV kwenye TV yako, andika Muteba TV kwenye simu yako, tutachomoka pale. Tukutane tena panapo majaliwa. Jioni njema, chao.